Kabla ya kuchezwa ukuwa unauona kama ni utakuwa mgumu kiasi ambacho umeonekana, na ugumu umekuja baada ya wapinzani kupata bao la kuongoza la mapema. Nafikiri kama wasingepata bao la mapema mchezo ulikuwa ni wazi sana kwa Simba, lakini nafikiri baada ya Simba kutanguliwa wakasawazisha, wakawa kwenye pressure sasa ya namna ambavyo tunaweza tukawasawazisha na tukaongeza bao. Wakati ambao wanawaza hivyo ndivyo ambavyo wapinzani wao kwa maana CS Sfaxien pia wanajaribu kupunguza ukali wa mechi na mashambulizi ambayo Simba alikuwa anayafanya.
Unaona Simba ikisonga mbele?
Ya Simba inasonga kwa sababu bado haiko kwenye nyakati mbaya sana. Aina yake ya kiuchezaji inaonyesha kuna kitu inakihitaji, lakini inahitaji zaidi msaada kama ambavyo nimezungumza, na ni dirisha dogo ili hapa. Maana yake kuna ujio wa mchezaji kama Mpanzu, mmoja kati ya wachezaji ambao hadi hivi sasa unatamani kuona wakicheza, kwa sababu katika hilo eneo unaona ni kama kuna kosa wachezaji sahihi. Anaingia Joshua Budo, miongoni mwa wachezaji ambao wakati wanaingia matarajio yalikuwa ni makubwa sana, lakini hadi hivi sasa anavyoonyesha ni moja kati ya wachezaji ambao kuna vitu vingi anavikosa, kwa maana wakati ambao unamhitaji akupe unachokihitaji ndo wakati ambao pia anajaribu kujitafuta kufikia kwenye huo ubora. Kwa hiyo nafasi ya Simba kusonga ipo, kwa sababu hivi sasa wana pointi 6 na bado wana michezo ambayo inaweza ikawa inawapa nafasi ya wao kwenda kunao.
Langu la mwisho ni kuhusiana na wapinzani hao, nao wanawatafakari vipi?
Young Africans. Nafikiri Yanga wana nyakati ngumu sana, nyakati ambazo tayari, kwa sababu ukiwatazama wachezaji wa Young Africans namna ambavyo wanacheza, kwa kuwatazama ni wachezaji ambao wana majina makubwa kiasi ambacho unatamani uwe unaona kila ambacho Simba anakifanya basi Young Africans akifanye mara mbili zaidi, lakini inakuja kuwa tofauti kutokana na hayo mazingira. Sead Ramovic anapitia nyakati ngumu, nyakati ambazo timu inahitaji kupata matokeo, lakini namna ya kuyapata imekuwa changamoto. Unatazama wachezaji wengi wa Young Africans ni kama viwango vyao vimeshuka na hawapo kwenye ile quality ambayo walikuwa nayo misimu kadhaa iliyopita. Maxi Mpia Nzengeli ukimtazama ni mchezaji ambaye kwa namna unavyomtazama si Maxi wa misimu mitatu iliyopita. Unamtazama mchezaji kama Stephane Aziz Ki, miongoni mwa matopu scorer wa msimu uliopita, kwa maana ndo mchezaji pekee ambaye alikuwa na mabao mengi, lakini hadi hivi sasa hakupi hiyo imani kama anaweza kurejea kwenye ule ubora ambao alikuwa nao. Kwa hiyo bado ana kazi kubwa ya kufanya, na shida ni kwamba hadi hivi sasa Young Africans hawajui shida inayowasumbua. Unajua ni bora kama unajua naumwa, utakuwa ni rahisi kwenda hospitali, lakini mzazi wako anakuona ni kwamba hauko sawa na hujui unasumbuliwa na nini, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kuna changamoto ambayo Young Africans wanaipitia pamoja na Sead Ramovic, lakini nafikiri maamuzi pia ambayo waliyafanya ya kuachana na Miguel Gamondi hivi sasa wanaona matokeo yake, kwa sababu naamini kama Miguel Gamondi angekuwepo, haya matokeo ambayo amepata kwenye mechi kadhaa zilizopita inawezekana angekuwa tofauti kidogo, kwa sababu unaona Sead Ramovic ni kocha mpya, so utahitaji kuona kwamba anaingiza vitu vyake. Ni kocha ambaye atakuja kuzoeana na wachezaji mara ya kwanza. Ni kocha ambaye unaweza ukasema anajifunza kutoka kwa wachezaji, kwa sababu unamtaja mchezaji kama Clatous Chama ameenda robo finali CAF Champions League mara 4. Stephane Aziz Ki kwenye michuano ya kimataifa ameenda mara 2. Kwa hiyo unaona wachezaji wana uzoefu kumzidi kocha. Manake unahitaji kutumia nguvu kubwa sana kuweza kutoa maelekezo ambayo yanaweza yakawa yanakupa kitu bora.